Jumanne tulivu kabisa tarehe 1 mwezi wa 12 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Simba yaahidi soka la TBS kwa Plateau. Kumbukumbu, Maradona alifariki dunia wiki iliyopita na kuzikwa Argentina. Na habari nyingine inasema Tanzania fainali CECAFA. Daktari wa Maradona afunguka. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine inasema Beatrice Mwaipaja aja na mpya kibao. Subaru ya shilingi milioni 15 zawadi Miss Tanzania. Ni gazeti la Uhuru kweli daima likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema Sven asema bado hatujamaliza mchezo, ataka ushindi mnono nyumbani. Barbara ayataka makundi. Habari nyingine nasema Ngorongoro Heroes uso kwa uso na Uganda fainali CECAFA. Azam Biashara United zagawana pointi baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Gazeti la Jiji sauti mpya kwa Tanzania mpya lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven asema kazi imeanza CAF. Ngorongoro Heroes yaifuata Uganda fainali CECAFA Under 20. Azam bado hali tete VPL baada ya kulazimishwa sare ya goli 1-1 na Biashara United huko mkoani Mara. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Ngorongoro yatinga AFCON Under 20. Azam yaendelea kusuasua. Na habari nyingine nasema Simba APR zaibeba Afrika Mashariki. Mlandege alia kukosa uzoefu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Papa Bouba Diop afariki dunia. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven asema bado dakika 90 CAF. Asema kazi ipo kwa Mkapa Jumamosi. Wanasa mbadala wa Flaga kutoka ligi kuu Misri, lakini nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Kaseke asema Yakuba ananipa mabao. Aubameyang sasa ampa hofu Arteta. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba kutua daa kifalme. Vigogo Msimbazi wapa Plateau United watakoma mechi ya marudiano daa. Nicki Minaj ajirekodi na mwanae. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kazi ya wapa Yanga habari njema. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club wasema tunapiga 3-0. Mastaa wasuka mpango mzito. Plateau wameisha. Sven Boss Lady watoa ahadi timu kutua kibabe. Habari kamili katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Simba Sports Club versus Plateau Jumamosi saa 11 kamili jioni. Habari nyingine katika gazeti nasema Saido aitwa Fasta da kuamua usajili wa wawili. Habari nyingine nasema kazi ipo. Refa Azam biashara kituko amaliza mechi kabla ya muda. Azima sana kurudi uwanjani. Mechi ikiisha goli 1-1. Mabingwa Ulaya kesho Jumatano, Manchester United versus PSG saa 5 kamili usiku Old Trafford. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba sasa waletewa beki wa CHAN. Ngorongoro ya Julio ni rasmi AFCON. Habari nyingine nasema Msi Diop ni simanzi. Mastaa wa Senegali mpaka sasa hawaamini bao lake kombe la dunia gumzo. Habari kamili katika ukurasa wa 18 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti.
Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema usibishe, mpango mzima wa usajili wa Sancho Januari uko hivi. Arsenal sasa kumpiga bei Nicolas Pepe. Na gazeti Bingwa linapambwa na habari kubwa inasema mwandishi aliyefichua kifo cha Maradona imekuwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema hujuma nzito Yanga, kumbe kuna mkono wa mtu ushindi kiduchu, kuhamia Arusha, huyo adui yao ni zaidi ya mafia. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kazi ya wafungia kazi wa babe wa Msimbazi. Azam FC wakabwa ko VPL. Moto huu hadi fainali. Simba waapa kuwashindilia Plateau United mabao ya kumwaga kwa Mkapa, kutuma salamu Afrika nzima. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Bingwa. FA wana jambo lao kwa Cavani. Habari kamili katika ukurasa wa 18. Na gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kazi ya pitisha panga Yanga. Linaanza kwa kina Yakuba Nchimbi, ataja sababu za kuachana nao. Habari nyingine nasema Chama aanza nyodo za kimataifa, afungukia bao lake. Ntibazonkiza andaliwa surprise Yanga. Licha ya kushinda ugenini, Simba waikalia kooni kafu, TFF watia neno. Habari nyingine nasema Kaseke amtaja anayetaka kucheza naye Yanga. Ngorongoro Heroes yafuzu AFCON Under 20 ni baada ya kushinda goli 1-0. Na gazeti Uwazi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mamilioni wabainika upungufu nguvu za kiume. Daktari Muhimbili aanika tiba. Wanaume watakaopuuza kulea watoto ambao sio wao, kunani kitachotokea? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema nesi mbaroni kwa kumdai mgonjwa rushwa. Msindikiza wanafunzi abaka watoto wa bosi wake. Na habari nyingine nasema baba aeleza machungu ya kumpoteza mwanafunzi bora. Gazeti Burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kipigo cha Plateau, Sven Kiburi 100%. Na habari nyingine nasema striker Yanga apata majanga. Ni Ntibazonkiza huyo, ni majanga gani hayo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema kaze njia panda, kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili la burudani uweze kujua kwa undani zaidi. Maradona mazishi yake yapoteza ajira za watu Argentina. Ubaguzi wa rangi kumponza Cavani. Na habari nyingine nasema mkasa kutafuta cheo kazini kulinitokea puani. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.